Sehemu kulipo na mema, changamoto huwa hazikosi. Tunakutana na changamoto. Kwanza unaishi na mtu ambaye tayari yawezekana jamii ilishamtenga. Kwa hiyo moja wapo ni changamoto, yeye mwenyewe anakuwa saa ingine anajiona hafai hivyo. Lakini pia kulingana na shida zao mbalimbali zilizopo wanazopitia, inafikia sehemu hata sisi tunaowahudumia, inafikia sehemu unakuwa ni adui. Inafikia sehemu yani anakuona na wewe haufai kulingana na zile changamoto, ila kulingana na kwamba ni shida yake, basi tunaishi nao kwa kuvumiliana kwenye shida na raha. Tunatoa wito angalau watu waendelee kujitoa, watu waendelee kutukumbusha hata sisi tunaokuwa huku pia tuone kwamba jamii hii inahitaji watu na inahitaji misaada zaidi kwa ajili ya wao pia wajisikie kwamba ni wanadamu na waishi vizuri. Msaada huu tulioupata leo kiukweli utatusaidia sana. Tumepata sukari, tumepata sabuni. Sisi hapa tuna changamoto kubwa, hasa upande wa sabuni. Kuna wagonjwa kama unavyoishi na mtoto mdogo, anajinyea, anajikojolea, anakojoa kitandani. Kwa hiyo msaada huu uliokuja leo sisi ni chachu kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku hapa, kwa sababu ni kila siku lazima tutumie sabuni ya unga isiyopungua kilo 2 mpaka 3 kwa siku kwa ajili ya kufua, kudeki, kufanya hivyo. Kwa hiyo msaada ni msaada ambao ni msaada rafiki sana kwetu. Nafasi ya pekee napenda kutoa rai kwa watu mbalimbali, watu binafsi, madhehebu, taasisi kwa ajili ya kujitoa, kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji maalum.
Tumeamua sasa turudishe shukrani yetu kwa jamii. Kila mwaka na kila Ijumaa tumeamua tufanye jogging. Tutakuwa tunakimbia mbio fupi, tunaenda kwenye shule za msingi, shule za sekondari kwa ajili ya kutoa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ukatili. Itakuwa inaenda moja kwa moja mpaka shule yoyote ya msingi, tutatoa elimu kisha tutarudi chuoni kwetu. Leo kwa kutumia jogging tumekuja shule ya Idetemya, tumetoa elimu hiyo hapo ya ukatili wa kijinsia pamoja na unyanyasaji. Hii pia tulienda kutoa msaada kwenye kituo cha walemavu wa akili. Kwa hiyo tumetoa msaada pale, tumetoa vyakula kama mchele, sukari, mafuta, sabuni. Kwa hiyo tumeamua tuungane nao na tutakuwa tunaenda mara kwa mara kwa sababu wale pale na wenyewe wanahusika na mambo ya afya. Sisi ni watu wa afya na sisi tutakuwa tunaenda pale kuwasaidia wale watu, kuwapa misaada midogo midogo kama shukrani yetu sisi kwa jamii.
Tunafanya matukio kama haya sisi kama chuo tukiwa moja kati ya organization ambayo tupo kwenye jamii kwa lengo la kurudisha kidogo kila ambacho tumekipata kwenye jamii. Na tukio kama hili na matukio mengine ya kijamii tunafanya kupitia kozi yetu ya social work ama kozi ya ustawi wa jamii ambayo ndo wanahusika sana na mambo haya, lakini tuna generalize kama chuo. Lengo kubwa ni kuweza pia kuwaelekeza wanafunzi wetu pamoja na jamii ambayo inatuzunguka kuweza kuona umuhimu wa kwenda kufanya vitu muhimu ambavyo vina impact kwa ajili ya jamii. Jamii ambayo tumeikuta hapa kuja kusaidia watu wenye uhitaji yana connect moja kwa moja na kozi zetu. Sisi pale tuna kozi 5 ambazo ni za afya kwa maana ya clinical dentistry, clinical medicine, pharmaceutical sciences, medical laboratory pamoja na ustawi wa jamii. Hizi kozi 4 za afya zinasaidia hawa wanafunzi ambao tunawafundisha ndio wanakuja kushughulika na hawa. Tukiongeza kozi ya 5 ambayo ni social work ambayo tuko nayo, kozi ya ustawi wa jamii, jukumu lake sasa ni kuja na kuangalia namna ambavyo wanaweza kuihudumia hii jamii. Kwa hawa maafisa ustawi wa jamii tunaowafundisha wana connect direct na hili tukio ambalo tumelifanya, kwa sababu ni mambo ambayo yanahusu jamii na ni vitu ambavyo wanavisoma. Zile kozi za madaktari wa famasia, wao ndio wanahusika zaidi katika eneo la matibabu.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.